Dr. Mwinyi ametoa nasaha hizo wakati akizungumza na wafanyakazi wapya katika ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika jengo la ofisi hiyo liliopo Kilimani mjini Zanzibar. Amesema iwapo wafanyakazi hao watafanya kazi ipasavyo kwa uadilifu mkubwa, ataweza kumsaidia mkuu wao kuweza kutekeleza majukumu yake kwa urahisi.
Anakoenda kufanya yale ambayo yametajwa pale, anatajwa kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini nyinyi mnaenda kufanya yale kwa niaba yake. Bila shaka yeye hawezi kuzunguka kote. Ndio maana akasema basi niongezewe manpower ambayo itaenda kufanya yale ambayo mimi sheria inanitaka nifanye kwa niaba yangu. Na kuombeni sana mnapoenda huko mhakikishe kwamba mmebeba image ya ofisi na mmebeba image ya mdhibiti mwenyewe, image ambayo inatakiwa ilindwe na kuenziwa kwa mustakabali mzima wa yale madhumuni ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuja nayo mpaka kuanzishwa kwa ofisi hii.
Wakizungumza na ZBC baada ya kumalizika kwa mafunzo hayo elekezi, wafanyakazi hao wameahidi kuisaidia serikali katika kufanya kazi zao kwa kufuata misingi ya sheria bila kukubali kurubuniwa na mtu yoyote.
Sisi ni jicho la serikali, kwamba sisi tukifanya mazuri basi mambo yanaenda vizuri, mwalimu ataongezwa mshahara kupitia sisi, mwandishi wa habari ataongezwa mshahara kupitia sisi. Basi tunaomba tuwe waadilifu, tuwe wazalendo ili mambo yazidi kuenda mbele.
Kwa sababu imekuwa wananchi wanailaumu sana serikali katika utekelezaji wa kazi zake, lakini naamini sasa ni muda wetu mwafaka sasa na sisi kuweka imani kwa wale wananchi ambao wanailaumu sana serikali katika utendaji wa public.
Akifunga mafunzo elekezi ya siku mbili, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bi Fatma Mohamed Said amesema uhuru uliopo wa taasisi hiyo kuwemo ndani ya katiba ni vyema ukaheshimiwa na wafanyakazi kujituma zaidi ili kuona mpango mkuu wa serikali unafanikiwa katika masuala ya udhibiti na ukaguzi.
Kwa mjue kwamba taasisi yetu imewekwa kikatiba. Hata ukasikia taasisi ikae kwa hivyo ujue kama si taasisi nyepesi nyepesi tu. Kwa hiyo mjijue kama alivyosema mkurugenzi hapa, tulinde image ya ofisi. Mlinde na image yangu. Serikali yetu imeliona hilo mapema. Kuna watu wana struggle mpaka leo hawana uhuru wa kufanya kazi kwa sababu wanakwazwa na sheria zao, hazina mawanda ya kutosha. Kigusa hiki huku siko. Lakini sisi tuko huru. Amezungumza mkufunzi pale. Kwa maana ya uhuru huo tusije tukautumia vibaya. Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka.
Katika mafunzo elekezi mada mbalimbali zimetolewa ikiwemo ya usalama na afya kazini, ambapo mkufunzi Mwalimu Suleiman amesema miongoni mwa matatizo mengi yanayowakabili jamii hasa katika masuala ya maradhi ya migongo husababishwa na ukaaji wa muda mrefu katika kufanya kazi. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.